Yes, tuko live kama kawaida, tunaendelea kuzungumza michezo hapa na kubwa zaidi ni kuhusiana na kiungo wa kikosi cha wananchi Young Africans, namzungumzia Mudathir Yahya Abbas akiingia kwenye listi ya wale wachezaji wanne wanaowania tuzo ya goli bora la hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Toka siku ya jana taarifa zilikuwa kubwa na zilikuwa zikizungumzwa kwa namna moja ama nyingine, na mpaka hivi sasa zoezi la kupiga kura linaendelea kwenye mtandao wa Twitter pale ili kuweza kujua nani atakwenda kuchukua tuzo hiyo ya goli bora la hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Mpaka tunavyozungumza hivi sasa Mudathir Yahya Abbas amekuwa katika wakati bora, kwa maana ana asilimia 70.1 ya kura zote ambazo zimepigwa mpaka hivi sasa, lakini nyota wengine ndo wako chini yake. Kuna mtu anaitwa Aimen, huyu hapa ni nyota ambaye ana asilimia 21.1 ya kura zake, kwa maana ya kura zote ambazo zimepigwa mpaka hivi sasa, wakati ambapo Aubin Kramo huyu ni nyota wa ASEC Mimosas, yeye ana asilimia 5.4 ya kura zote mpaka hivi sasa, na upande mwingine ni upande wa Po ambaye yeye ni nyota wa Rivers United akiwa na asilimia 3.5 ya kura zote. Kura tayari zimeshapigwa 76,000 na sehemu kura ambazo zimepigwa mpaka hivi sasa, na masaa ambayo yamesalia si masaa mengi sana, kwa maana ni chini ya masaa matatu yamesalia ya kupiga kura, na baadaye mshindi atatangazwa. Kwa mazingira yanavyoonekana ni kwamba Mudathir Yahya yupo kwenye mazingira mazuri zaidi ya kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuchukua tuzo hiyo. Goli la Mudathir Yahya ambalo limeingia katika kinyang'anyiro ni goli ambalo alilifunga kwenye mechi ya mkondo wa pili, ilikuwa ni dhidi ya TP Mazembe Englebert, uwanja wa nyumbani wa Estadio de Benjamin Mkapa. Yanga walishinda ile mechi jumla ya magoli 3-1, lakini Po Akwa huyu ni nyota wa Rivers United alifunga goli hilo dhidi ya DC Motema Pembe. Ilikuwa ni mechi ya nne, kwa maana mkondo wa nne kwenye hatua hii ya makundi, lakini goli la Aubin Kramo wa ASEC Mimosas alilifunga kwenye mechi ya raundi ya tatu ya mashindano haya ya Afrika. Lakini goli la Aimen, huyu ni nyota wa USM Alger, yeye alifunga dhidi ya FC Lupopo. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa mechi ya kwanza kabisa ya raundi ya kwanza akilifunga goli hilo. Kwa hiyo magoli yote yanakwenda kushindana na mwisho wa siku basi watapatikana washindi, lakini mshindi mmoja ndiye anayehitajika hapa. Wananchi kama wamecharuka hivi, ingia kwenye mtandao wa Twitter pale utaona namna ambavyo wanapiga kura na wamemtengenezea mazingira ya Mudathir Yahya kwa katika mazingira ya karibu ya kuchukua tuzo, ikiwa pia tunaelekea kwenye usiku wa kujua nani anakutana na nani katika hatua ya robo finali. Kumbuka wananchi tayari wameshatinga hatua ya robo finali na draw yake inafanyika leo saa 3 dakika 30 za usiku. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki, na ukumbuke pia kusubscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.